Mingi sana watu huwa wanaoana, lakini haziwingi takatifu, si namna hiyo? Pia kuna ibada mingi sana ambao watu leo hii wanaabudu, lakini sio takatifu. Leo hii tujifunze juu ya ibada takatifu. Bwana wabariki sana. Kitambo Mungu aunge jambo lolote mkono, lazima liwe takatifu. Maana Mungu huyo ambaye sisi tunamwabudu ni mtakatifu. Bwana wabariki sana. Mungu ni mtakatifu. Kitambo Mungu atembee na mtu lazima awe mtakatifu. Bwana wabariki sana. Kitu ambao Mungu anachukia ni uchafu. Kileta uchafu Mungu anakuacha. Bwana wabariki sana. Sasa ibada ni nini? Mungu alipoumba mwanadamu kuna kitu alimuumbia ndani. Alimuumbia ndani kuabudu. Hiyo kitu sio maagizo, sio Biblia. Bwana wabariki sana. Lakini iliumbwa ndani ya mtu. Bwana wabariki sana. Ibada ilianzia wapi? Kitu ya kwanza, ibada ilianzia mbinguni. Huyu mwenye huwa tunamsikia anaitwa Lucifer, huyu alikuwa kwa kitengo cha sifa. Bwana wabariki sana. Alikuwa kwa kitengo cha sifa. Wengine Mikaeli alikuwa jamaa wa vita. Bwana wabariki sana. Malaika Mikaeli alikuwa wa kwanza, alikuwa anaitwa Lucifer. Bwana wabariki sana. Huyu Lucifer alikuwa mkubwa. Yeye ndiye alikuwa anafuata Mungu. Bwana wabariki sana. Kukawa na wakina anaitwa Mikaeli. Kuna mwingine Gabriel. Bwana wabariki sana. Hawa walikuanga na kila mtu na kitengo chake. Bwana wabariki sana. Gabriel alikuwa na mtu wa kuleta ujumbe. Bwana wabariki sana. Wakati wa Danieli alikuwa akiomba, maombi yake ikazuiliwa, wakatuma huyo wa pili Mikaeli. Kaenda na upanga kupigana kabisa mpaka ujumbe ukafikia Daniel. Bwana wabariki sana. Sasa tunasema ya kuwa ibada ya kwanza ilianzia wapi? Mbinguni. Ndio Mungu akaumba mtu ili aweze kumwabudu. Unapomwabudu katika ukweli, Mungu anashuka na jibu maombi yako. Akaumba Adam. Mawasiliano ya Mungu na Adamu ikawa sawa. Ndio Mungu akampa sheria ya kuwa wewe Adam, tembea hivi, tembea hivi, tembea hivi. Ukitembea hivi, usipotembea hivi, mawasiliano yangu na wewe itakatika. Akampa sheria, usikule tunda. Bwana wabariki sana. Alipokosea, Mungu akaachana na Adam, akamfukuza kwa shamba Eden. Bwana wabariki sana. Kukakuja kukafika pahali baada ya pili, ya kwanza ilikuwa ya Adam, ya pili ikawa ya Abel na Kain. Bwana wabariki sana. Wote walitengeneza mibara, wakatengeneza pahali pa kuabudu, kukawa na sehemu ya kila mtu. Abeli alipata ufunuo, akatengeneza mibara kulingana na ufunuo. Bwana abariki sana. Hakuna mwenye alikuwa amewaelekeza, lakini Abeli akatengeneza mibara kulingana na ufunuo ambao alipewa. Kaini naye akatengeneza mibara kulingana na akili yake. Bwana abariki sana. Walipomwabudu Mungu wote, Mungu akakubali maombi ya Abel, akakataa ya Kaini. Sadaka zake Mungu akakataa. Kati alipokomboleni, Mungu akamwambia, je, ulifanya kama ndugu yako? Bwana abariki sana. Kutokea hapo ibada kutoka kwa Kaini, kwa Abel na Kaini, Ibada ya tatu, ndugu zetu, baba yetu Abraham akatengeneza ibada pahali pa kuabudu Mungu. Bwana abariki sana. Na pahali hapo palikuwanga patakatifu sana, hapakuanga na uchafu. Bwana abariki sana. Chenye Mungu nimesema hapa takatifu hii, hii utakatifu hii ndio imeshinda watu wengi sana. Bwana abariki sana. Ibada watu wanaweza fanya ibada tu, lakini utakatifu ni imekuwa shida kwa wengine. Bwana abariki sana. Nimesema ndoa watu wanaweza oa tu wengi. Tukisema watu ambao wameoa kwa Kenya ni wengi sana, lakini namna wewe ndoa takatifu siku ya leo hakuna hata moja. Bwana abariki sana. Yaani nimenazungumza kwa leo tu, wale ambao wameoa ni wengi. Bwana abariki sana. Ibada pia watu ambao wameshiriki ni wengi sana, lakini ibada takatifu imewashinda wengi sana. Bwana abariki sana.
Amen.
Ibada takatifu inakuanga na maelezo, maelekezo. Bwana abariki sana. Lazima itembee kulingana na neno. Ukitembea kulingana na akili yako, hata kama wewe ni mkubwa namna gani, hata kama wewe ni bishop, ukitembea kulingana na akili yako, Mungu anakuacha tu. Bwana abariki sana. Hii takatifu inalinda neno. Kuna vitu ambao vidogo vidogo pia. Bwana abariki sana. Vitu vidogo vidogo ambao Mungu anahitaji kwako kama wewe mwanadamu ili uwe mtakatifu. Bwana abariki sana. Ibada takatifu tangu zamani kulikuanga na taa ikiwaka katika mibara. Bwana abariki sana. Leo hii taa ni Roho Mtakatifu. Bwana abariki sana, ambayo inatakana iwake kwa mibara. Bwana abariki sana. Ni yake pia kwa kila mmoja, ndio Mungu akubali. Bwana abariki sana. Sio hili jengo tu. Bwana abariki sana. Ni zaidi ya jengo, yaani Mungu ndani ya mtu. Huyu mtu awe msafi, ndio ibada itwe takatifu. Bwana abariki sana. Yaani ukiwa msafi, upenye unaenda kuabudu Mungu hata kwa nyumba yako, hapo itakuwa takatifu. Bwana abariki sana. Lakini ibada ambayo watu wamekichafua chafua, hiyo sio takatifu. Bwana abariki sana. Kitu ya kwanza kwa mtu, kama kanisa tukitaka tuwe na ibada takatifu, lazima sisi tuwe watakatifu. Bwana abariki sana. Tujiangalie kabisa. Saa inakuja ambao waabudu wa kweli, ambao wanamwabudu Mungu, lazima waabudu Mungu katika roho na kweli. Shida ambayo imeshinda watu ni kweli. Bwana abariki sana. Pia kuabudu Mungu katika roho. Bwana abariki sana. Mungu atusaidie kabisa. Ibada takatifu lazima iwe na majibu kwa Mungu. Bwana abariki sana. Yaani tusiwe watu wa kuomba tu Mungu kwa sababu watu wanamuomba. Hapana. Ibada takatifu lazima iwe na majibu. Bwana abariki sana. Huwa nazungumza mara kwa mara ya kuwa hatuombi tu Mungu kwa sababu watu wanamuomba Mungu. Hapana. Tukitaka kujua ya kuwa Mungu ako mahali hapa, lazima mawasiliano yetu na Mungu yawe sawa. Yaani tukiomba Mungu anatujibu. Tunajua tuko sawa na Mungu. Lakini tukiomba tukiona hatujibu, hapo kuna kitu kinakuwa kimekosea. Bwana abariki sana.
Wana wa Israeli wakati walikuanga wakienda vita, wakipigana washindwe, lazima warudi kwa kambi wakiangalia kuwa kuna kitu tumekosea. Bwana awabariki sana. Anaona hapana, tumejichafua. Ni nini ambacho kilikuwa kikionyesha kuwa hawa watu ni washindi? Kushinda kwao. Bwana awabariki sana. Kushinda kwao kulikuwa kukionyesha kuwa hawa watu wako na Mungu. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Mungu atusaidie, atupiganie kabisa. Nataka na Mkristo utambue takatifu nini, utakatifu ni nini? Utakatifu ni nini? Bwana awabariki sana. Tukipinga nguo fupi na wewe huku unaendelea kwa kuvaa, hapo hautakuwa unalinda utakatifu. Bwana awabariki sana. Utakatifu ni vitu ndogo ndogo. Ndogo ndogo kabisa. Bwana awabariki sana. Ndio maana tumezungumza hapa nikisema ya kuwa kuna magonjwa ya malaria. Kuna magonjwa ya malaria ambao wanatumia kuua mamilioni ya watu. Nikajiuliza, kati ya mbu tu hii ndogo ndogo hii, mbu isuna na simba, ni nini ambayo inaua watu wengi? Bwana awabariki sana. Ni mbu ndogo, vitu ndogo ndogo vinaua makanisa. Bwana awabariki sana. Takatifu, vitu ndogo ndogo vinaua mamilioni ya watu wa Kristo. Bwana awabariki sana. Lakini simba, hatujawahi sikia habari ya simba ambayo imeua watu 200 kwa mwaka Kenya hapa. Lakini malaria inaua mamilioni. Lakini watu wanaogopa nini? Simba. Lakini mbu watu hawaogopi. Ukienda usiku watu wana tiano matiana lala hati ziniuma zimenizoea, acha ziniume tu. Yaani mtu ashituki. Lakini huku mlango amefunga. Lakini amefungia mbu ndani. Haogopi. Lakini amefunga mlango kwa sababu simba inaweza ingia. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Sasa madaktari wanajaribu sana kupigana na vitu, ama serikali kupigana kuondoa nini? Vitu ambavyo vinaleta nini? Bwana awabariki sana. Ili utakatifu ulindwe kwa mwili huu nje. Ya mwili ya nje. Bwana abariki sana. Yaani serikali inajaribu sana kupana maneti ili wazuie nini? Malaria. Bwana abariki sana. Sisi pia rohoni kama kanisa ambalo linataka kwenda mbinguni, lazima tupigane sana kwa vitu ndogo ndogo ili tuzuie malaria rohoni. Bwana abariki sana. Yaani tusitembee tembee katika dunia hii tu kwa sababu watu wanatembea. Tusiombe tu kwa sababu watu wanaomba, hapana. Lazima tuangalie kiundani Mungu anataka nini.
Amen.
Bwana abariki sana. Naweza fanya namna gani ili niweze kushinda? Bwana abariki sana.
Amen.
Mungu atusaidie kabisa.
Amen.
Kitu ya kwanza, ibada takatifu. Kitambo ushinde lazima ujifunze. Bwana abariki sana. Ibada takatifu inatakana iwe namna gani? Kwa kujifunza, hapo ndio kuna pewa nafasi ya kusoma neno na kusoma ujumbe na kufundishwa. Bwana abariki sana. Kusoma neno, kusoma ujumbe na kufundishwa. Bwana abariki sana. Hapo ndio kuna kuja na upingamizi mkubwa kabisa. Wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa akipea mfano ya kuwa mpanzi alipanda mbegu. Alienda kupanda mbegu. Bwana abariki sana. Luka 8. 8:5. Ndugu utasoma.
Mpanzi alienda kupanda mbegu. Lazima ujue, Bwana abariki sana. Kitu ya kwanza, ya pili, lazima utengeneze shamba, utengeneze moyo wako unapoenda katika ibada ili uweze kuelewa. Bwana abariki sana. Kitambo neno likae ndani mwako, lazima utengeneze moyo wako.
Amen.
Hauwezi ramaka ramaka tu lima lima tu alafu upande, hapana. Bwana abariki sana. Lazima shamba itengenezwe. Ndugu, utasoma.
Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake.
Mpanzi alienda kupanda mbegu.
Naye alipokuwa akizipanda,
Alikuwa akizipanda,
nyingine zikaanguka karibu na njia,
zingine zikaanguka kwa njia,
zikakanyagwa,
nazo zikakanywaga,
ndege wa angani wakazila.
Ndege wakakula.
Nyingine zikaanguka penye mwamba,
Zingine zikaanguka kwa mwamba, zilipoanza kumea
zilipoanza kumea zikakauka,
zikakauka,
kwa sababu kwa kukosa rutuba.
Kwa sababu ya kukosa rutuba.
Nyingine zikaanguka katika miiba,
Zingine zikaanguka kwa miiba,
na miiba ikamea pamoja nazo,
miiba zikamea pamoja nazo, Ikazisonga.
ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri,
Zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri,
zikamea, zikazaa moja mia, zikazaa moja kwa mia.
Moja kwa mia.
Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie.
Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Hapo alikuwa Yesu anazungumza juu ya watu wote kwanza. Endelea.
Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo?
Wakamuuliza, Maana yake nini mfano huo?
Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu,
Yesu akasema, kuzijua siri za ufalme wa Mungu,
bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione.
wengine kwa mifano, Bwana awabariki sana. Nyinyi ambao mmekaa hapa, mmepewa neema tu ya kujua siri za Mungu. Yaani ukienda kwa mwingine umlazimishe mtu ako na degree 3 4 kumfundisha Biblia haelewi. Lakini wewe na sisi ambao tuko hapa tumepewa tu neema ya kufunuliwa, lakini wengine wasijue. Yaani usilazimishi mtu, lazima unamchukia alikataa ujumbe. Sio yeye. Ni neema tu ambayo Mungu amekufunulia wewe kujua hizi siri. Ndugu, endelea.
Bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione, na wakisikia wasielewe.
Wengine kwa mifano tu, walikiona wasione, Wakisikia wasielewe.
Na huo mfano, maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu.
Huo mfano maana yake ni hii: Mbegu ambayo inapandwa ni neno la Mungu. Bwana abariki sana. Kuna kitu ambayo kinafanyika mahali hapa ambapo dada huyu alizungumza ya kuwa mbegu ikipandwa anafanya watu wanafanya namna gani? Wanachanganyikiwa. Yaani neno wasielewe. Bwana abariki sana. Huyo ni shetani ambao anakufanya wewe usielewe nini? Ni mbegu ni neno. Bwana abariki sana. Lakini kuna anga hii katika ufalme wa anga wanaleta confusion kwa mtu. Mbegu ikipandwa, ndugu endelea.
Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno
Wanasikia, shetani naye anakuja anaondoa hilo neno mioyoni mwao,
mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka.
Wasije wakaamini na kuokoka.
Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha,
Penye mwamba wale ambao wanasikia walipokea kwa furaha,
na hawana mizizi,
na hawana nguvu, mizizi, nguvu hizi hawana.
Huamini kitambo kidogo,
Kidogo tu wanaamini wakitoka hapa,
na wakati wa kujaribiwa hujitenga.
wakati wa kujaribiwa Neno hilo halina nguvu.
Na zilipoanguka penye miiba
Zenye zilianguka kwenye miba, wale ambao walisikia,
ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli za mali na anasa za maisha haya.
katika kutembea kwao shughuli nazo zinakuwa mingi na maneno ya dunia hii. Bwana abariki sana. Leo hii ndio tuko na shughuli katika dunia hii, shughuli mpaka kuna mtu mwingine huko nyumbani wanamuitanga shughuli. Bwana abariki sana. Shughuli za dunia.
Yaani tangu asubuhi mpaka jioni unaweza kuwa nyumbani, lakini tangu asubuhi mpaka jioni unatembea tu huku huku huku. Nikasema siuandike basi programu yako kwa siku. Nitaamka asubuhi, nitavua nguo, nikimaliza nifanye, uone ya kuwa unaweza fanya kuliko kutembea kwa shughuli shughuli za dunia hizi. Bwana abariki sana. Ukifika jioni chenye umefanya hakuna. Bwana abariki sana. Shughuli za dunia zimefanya neno limefinywa ndani ya watu, halina mizizi. Bwana abariki sana. Endelea.
Na anasa za maisha haya wasiivishe lolote. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Hakuna mtu ambaye akiisha washa taa huifunika kwa chombo.
Bwana abariki sana. Hakuna mtu ambaye anawashanga taa na anafunika, yaani anaweka chini ya. Bwana abariki sana. Taa ukiasha lazima ifanye namna gani? Uweke pale penye unaweza ona mwangaza. Bwana abariki sana. Yule mtu ambaye Mungu ako ndani mwake lazima tu aonekane. Bwana abariki sana. Ndio maana nikasema ile wiki nyingine ya kuwa isifike wakati ukaanza kusema mimi ni Mkristo. Wacha Ukristo wenyewe ujitangaze kwako tu. Yaani wewe mwenyewe, Bwana abariki sana. Wewe tu unafanya mapenzi ya Mungu na Ukristo unatangaza kwako. Bwana abariki sana. Ukristo unajitangaza tu kwako. Wasema, oh, Bwana abariki. Kijiji hiki nimeokoka. Mimi naitwa Elias. Bwana abariki sana. Fanya tu mapenzi ya Mungu. Ishi tu utakatifu. Bwana abariki sana. Maana ibada ziko mingi sana. Lakini chenye Mungu anataka ni nini? Utakatifu. Leo hii utakatifu umeshinda watu wengi sana. Ni nini ambayo shetani amepanga katika dunia hii? Ameleta vitu mingi sana za dunia ili kuharibu utakatifu. Mavazi. Napata mavazi mkono iko ni mkono ingine haiko. Ni nini ni? Kuharibu utakatifu. Mavazi ya vitukutuku zimekuja mingi sana. Bwana abariki sana. Nini? Pia upande wa nywele. Mtu ananyoa nywele yake mzuri na anaweka ingine ya mzungu. Bwana abariki sana. Utakatifu huo. Bwana abariki sana. Na sijaona kwa mzungu ameweka hii yetu. Bwana abariki sana. Sijaona. Mungu atusaidie kabisa. Bwana abariki sana.
Amen.
Viatu vimechafuliwa kabisa. Bwana abariki sana. Vitu vimechafuliwa kabisa kabisa kabisa. Mipango ya shetani ni nini? Kuangusha mtakatifu. Bwana abariki sana. Hii dunia yote vitu ambavyo zinafanyika ni kuangusha tu wewe Mkristo. Bwana abariki sana. Dhambi. Dhambi, Bwana abariki sana. Dhambi ni kama ukimwi. Bwana abariki sana. Dhambi ni kama ukimwi. Ukimwi ukikupata wewe, mtu huyo amepatikana na ukimwi, kitu ambayo inaondoka kwa huyu mtu ni kinga. Nadhani dada yangu, ndugu yangu Amos, unaelewa, wewe ni daktari. Kinga inaondoka juu ya huyo mtu. Sasa kinga ikiondoka juu ya huyo mtu, hata rupepo rukipitia tu kwa njia Roma na kukohoa, kinga haiko. Malaria ikipita, pepo la malaria linanga tupitie kwa huyu mtu, kwa sababu hakuna homa yenye inapitanga ya mahindi hii ya watu kukula mahindi pia inapitia kwake. Hautakufa kwa sababu ukimwi imekuua, utakufa kwa sababu hauna kinga. Nimesema dhambi ni kama Kinga inaondoka. Hiyo ulinzi unaondoka. Bwana abariki sana.
Amen.
Ulinzi ukiondoka unakuwa sasa mapepo ambaye tulikuwa tunapita tukienda kwa fulani, tuingiaka hapa naona hapa kuna nafasi. Hata mapepo ambayo haikukuwa inapangiwa kwako inakufikia kwa sababu kinga hii. Bwana abariki sana. Wakati ambapo ukimwi ilitokea nilionako kama kuna mbale kwa Kiluhya, oh ukimwi uliwo. Kwa Kiteso sijui nini nini sijui nini. Kwa Kijaluo sijui nini, mabango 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 mabango. Bwana abariki sana. Pia sisi tuandike yetu ya kuwa leo hii ukitenda dhambi utakufa, utaondolewa kinga.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Mjihadhari sana. Vile watu walikuwa wakifundisha juu ya ukimwi. Mjihadhari na ukimwi. Mjihadhari na dhambi. Bwana abariki sana.
Amen.
Maana ukitenda dhambi utaondolewa utakatifu. Utakatifu hautakuwa na kinga.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Natakana Mkristo siku hizi na dunia ambayo tuko siku hizi na ulimwengu na mapito haya, inatakana Mkristo uwe macho kabisa rohoni. Uchunguze kabisa, uwe makini kabisa. Bwana abariki sana.
Amen.
Bwana abariki.
Amen.
Nikajiuliza kama taa ya mtoto inaweza yaka mpaka Mumias, yangu yake mpaka Nairobi. Bwana abariki sana.
Amen.
Tuwe macho kabisa. Mjihadhari sana na dhambi.
Amen.
Vitu ndogo ndogo ambavyo vinaondoa utakatifu. Vitu ndogo ndogo. Bwana abariki sana. Lazima tu tupate ushindi. Ibada ya kweli, lazima watu waabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana abariki sana.
Amen.
Roho na kweli. Yohana 4:5. Ndugu utasoma.
Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, hauna kitu cha kuteka maji, na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo.
Bwana abariki sana. Yesu akamwambia kuwa atampa maji na hayo itakuwa ikibubujika. Bwana abariki sana. Kila wakati Bwana abariki sana. Maji, yani unapokunywa hauoni kiu tena. Maji ni Roho Mtakatifu. Kuanzia wakati huo, wale ambao wanamwabudu lazima mwabudu katika roho na kweli. Bwana abariki sana. Lakini lazima wawe watakatifu, wawe wasafi. Bwana abariki sana. Sisi kama kanisa hapa, tukitaka kufukuza Mungu hapa dakika moja tu, tunaanza vituko vya mapepo na Mungu anaondoka. Bwana abariki sana. Kwa sekundi moja tu. Lakini kumwalika lazima tutakuwa na process. Bwana abariki sana. Yaani kumfukuza Mungu ni rahisi, lakini kumwalika lazima kuwe na njia. Hapa utakatifu, kukosea ni dakika moja tu, ambapo Mkristo anatakana awe macho kabisa kuangalia mbele. Kuna dada mwingine alikuwanga akitembea huko nyumbani, alikuwanga Mwangilikana. Kati ambao Anglikana huko miaka za 80 na panga akiangalia, dada, usiletee mtego, mrekeko. Wewe ni mtego na nitegea. Hiyo ni dhambi. Siwezi husika na dhambi hiyo. Alikuwa anakataza watu. Leo hii shida ambayo iko ni nguvu ya kukataa. Watu wengi hawana nguvu ya kukataa. Hawana nguvu ya kupiga shetani. Shetani ameukosesha, amewamaliza nguvu. Yaani sisi tumepanga kama familia tuanzishe chama tu ya kuingiana kumwagiana anga kama familia. Ni familia, ni kitu ya familia. Kikupata tufanyie pamoja. Wewe unaona, mimi nimeokoka lakini nini ambao una nguvu? Unasema mimi nimeamua kumfuata Yesu. Nimejiunga kwa ukoo wa Yesu ili niwe mtakatifu. Nimejiondoa kwa ukoo hii ya vitu za kujifunga funga za giza. Maana hapa wewe kunaswa ni rahisi. Ukijifunga kwa damu ya ukoo, maneno ya ukoo, kunaswa ni rahisi. Bwana abariki sana. Mkristo anatakana ajifunge upande huu. Yaani damu ya Yesu imekukomboa kutoka kwa damu ya ukoo kuingia kwa damu ya Ukristo. Bwana abariki sana. Sisi ni Wakristo, maana damu yake ilitusafisha. Bwana abariki sana. Kitambo maombi yako, maombi ya huyu haiwezi zuiliwa, maana ameishi utakatifu. Maombi ya mwenye haki. Bwana abariki sana. Lakini maombi tu ya watu ambao wanamwabudu Mungu pasipo utakatifu ni kelele, pia ni dhambi. Bwana abariki sana. Yaani haishi kwa utakatifu, wanaishi kwa kuabudu tu Mungu, kwa sababu kuabudu kuko. Na maombi ya mtakatifu lazima iwe na majibu. Ibada ya kweli, kitu ya kwanza lazima iwe na jibu. Bwana abariki sana. Andika. Ibada ya kweli, ibada ya kweli lazima iwe na jibu. Bwana abariki sana. Ibada ya kweli namba 2, lazima iwe takatifu. Watu watakatifu. Ukitaka kujua kanisa hili, lazima wao watu watakatifu. Bwana abariki sana.
Bwana abariki sana. Hata kama ni chungu, hata kama ni ligumu, lazima lihubiriwe lote. Yaani tusihubiri neno kwa kupendelea mwanadamu. Bwana abariki sana. Lihubiriwe tu lote. Kati inzofu ni inza na kubola, inzofu. Wewe ndovu. Dhambi yako ni hii na hii na hii, Mkristo. Bwana abariki sana. Hata sungura pia ikikuja, sungura. Bwana abariki sana. Lazima neno lihubiriwe lote kwa hiyo ibada takatifu. Bwana abariki sana. Ibada takatifu, kitu kingine namba 4, lazima hawa watu wawe na ufunuo. Pasipo ufunuo leo hii hawezi songa. Bwana abariki sana. Lazima kanisa liwe na ufunuo. Bwana abariki sana. Namba 5, lazima ibada takatifu hawa watu wawe washindi. Wawe washindi. Yaani tusiseme ya kuwa sisi tunamwabudu Mungu huku tunashindwa. Hapana. Lazima tuwe washindi tu. Bwana wabariki sana. Washindi. Tukienda vita tunarudi washindi. Bwana wabariki sana. Ibada takatifu lazima liwe linaomba maombi. Bwana wabariki sana. Liwe linaomba. Yaani wewe usijiite kuwa wewe ni Mkristo huku maombi imekushinda. Sisi ni washindi na huku kumuomba Mungu kumeshindwa. Maombi maana yake ni nini? Maombi ni mawasiliano yako na Mungu. Yaani wewe kwenda kuambia Mungu shida zako zimekushinda. Yaani kuambia tu Mungu niko hivi, niko hivi imekushinda. Yaani ni hiyo ni udhaifu gani? Hapa maombi ambayo haina upingamizi. Bwana abariki sana. Huyo mtu mtakatifu, ibada takatifu iwe wao wanaomba, lakini haya maombi yawe na majibu, yawe maombi ya ushindi ambayo haina upingamizi. Yaani tusiseme ya kuwa ibada takatifu hasa tuombe na Mungu, Mungu, Baba, Baba, hata wewe mwaminio mtakatifu anaomba Baba, Baba, yaani maneno umefungwa. Bwana abariki sana. Biblia inasema ya kuwa heri mbwa ambaye ako hai kuliko simba ambaye amefanya namna gani? Amekufa. Yaani mtu mshindi ndio huyo. Anasema ndio huyo sasa mtakatifu ndio. Kwa kweli tukisoma Biblia watakatifu walijienenda namna hiyo. Tuache ujinga. Tuache mwenendo hiyo. Tutoke kwa ufungwa. Bwana abariki sana. Mkristo anapepeta maombi kabisa. Tukifika kwa maombi sasa, hapa wamefika kwa kona yangu sasa ndio. Wamefika kwa mkono wangu sasa. Bwana abariki sana. Wakati mimi niliamini ujumbe 94. Ndugu wewe dada Evelyn walikuwanga huko. Hatukuwa tunajuana, tulikuwa tumekutana. Hatukuwa na nafasi ya story. Hatukuwa na nafasi ya kuzungumza. Ilikuwanga kila mtu ukishika hii kona umeangalia kwa ukuta. Bwana abariki sana. Unaweza simama hivyo mpaka asubuhi. Na tunaomba kabisa.
Tukiomba kila mtu, mchungaji akikaa huko, kila ujumbe, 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 ujumbe. Kitabu kilikuwa kinachaka wiki moja tu. Bwana abariki sana. Leo tukiondoa maombi, tuondoe tu sasa, tulete tu ustaarabu wingine ya ujumbe, kwa sasa ujumbe hakuna maombi. Sasa tunaomba Mungu, Mungu, Mungu. Letaka majibu basi. Huku tukiomba, tukililia Mungu, tukianguka chini, tukiomba kabisa, tukiomba kabisa, asubuhi tunaamka na ujumbe na ushuhuda. Leo hii watu tumebuniwa maneno ingine ya ujumbe ya kukaa starehe ya kuwa sisi sasa ni wandugu sasa ambao tuko special. Maneno ya kuomba ni kujidhalilisha kabisa. Sasa tuombe tu, kila mtu akisema sasa kila mtu aingie kwa mambo tuna.